Niambie mjomba. Mjomba. Mjomba tano yangu bwana, mbona mjomba unizingatii eh? Mjomba unacheza na kadoli? Ajikijikicha. Ajujuju. Aiona hiyo. Mjomba bwana, mimi nimekuja mjomba, tufurahie mjomba tu. Eh? Alafu mjomba naona kama hunizingatii. Kwa nini?
Wewe, chakula bado kijaiva.
Wewe mtoto wewe. Kwa unaona kwamba mimi hapa nafuata chakula, si ndio? Kwamba mimi unaona kwamba na shida na chakula
Hii, nani asojua kama unafuta chakula? Tena muda chakula kikishaiva tu, unakuja hapo na mputula yako. Ulaho tu.
eh? Ota tena nena ngwaimi kwa sababu ya chakula tu. Sasa kwa taarifa yako, mimi hapa nilipo sijafuata chakula. Eh. Hapa nilipo nimemfuata mama yako tu. Vipi mama yako yupo ndani?
Hivi mjomba wangu kweli au mjomba wangu wa mchongo?
Eh? Swali gani sasa unaniuliza mimi?
Lazima niulize, maana wajomba zangu wote wanakujaga, wakuja magari, wapo vizuri. Kasoro wewe tu kila siku putula yako hilo hilo, afu wakuja kula huku. Muda wa chakula tu unakuja kula huku.
Ya, mimi ni mjomba wako kabisa. Unapoona hapa nilipo mimi, hii ni icon tu niliyojichagulia mimi kuvaa hivi. Ndio maana ananiita Uncle Putura. Sasa sio ninange kwa sababu umeona mimi nakuja hapa kila siku nimevaa hivi hivi, ndio naona kwamba eti unisemeseme unisimange simange. Mimi ni mjomba wako.
Ah, wewe kweli mjomba putula.
Ya, sasa kama jinsi unavyoona mimi hapa, yani najishebedua, najishongodoa ili mradi tu watu wanikubali na wanione kwamba mimi ni mtu safi na nakuja hapa nyumbani mimi nakusalimia mjomba wangu, namsalimia dada yako. Dada yangu eti dada yako tena. Mama yako yuko ndani?
Baba usinisumbue, ipo ndani huko.
Sawa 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 basi ngoja nikamwone mama. Dada. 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 Ah. Yeah, dada. Nakuona umekaa dada yangu umetulia. Eh? Nani? Umeng'aa haya. Dada za hapa.
Hivi wewe mbona unapenda kulazimisha undugu? Mimi unaniita dadako, tumezaliwa wapi?
Ehe, mwenye nilikuwa muulize hivyo hivyo, we mjomba wangu wa wapi? Acha kucheka, sema mjomba wangu wa wapi?
Dada bwana.
Jibu, unashangaa nini? Jibu.
Sasa kwa hiyo imekuwa vita.
Tena imekuwa vita hasa. Maana tangu nihamie hapa, kila ukiniona dada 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 dada, tena una vizele mida ya kula ndo unakuja hapa na pensi lako kaputula. Hapa chakula hamna. Undugu uko nje. Humu ndani mimi sina ndugu, upo? Ah, maanko zake anawajua vizuri tena wako smart, very smart. Wewe unaweza kuwa anko wake huyu, hivi una wazimu eh?
Nani Mama Asma, jamani, unajua unaanzalisha mbele ya mtoto huyu sasa mimi. Unaniaibisha unajua. Undugu kwani lazima mzae tumbo moja jamani? Yaani nataka kujua kwamba undugu lazima mzaliwe tumbo moja. Mimi ni jirani yako Mama Asma. Mimi naishi hapo nyuma hapo. Nafikiri mwenyewe unajua kwamba naishi hapo nyuma tu. Majirani kama majirani ni ndugu. Unapopata tatizo wewe hapo lazima mimi hapa nje nitokee haraka nikusaidie, eh?
Sawa ni jirani, lakini kwa nini kila muda unanifuata nyuma kama mkia? Tena unavizia mida ile ile ya chakula. Haya, naomba uondoke tuandae chakula tule. Leo chakula humu ndani hamna baba, wewe upo?
Eh.
Eh.
Nenda.
Kwa hiyo ndo mlipopangana kwa sababu natoka tu pale getini papa. Naona akanianzia mtoto huyu. Wewe mjomba wangu kuanzia lini? Na unakuja kutani pia mjomba wangu kuanzia mdogo wangu kuanzia lini?
Ndio tabia yako. Wewe ushawahi kuja hata siku moja kabla tujatenga chakula? Na kuuliza swali, ushawahi kuja hata siku moja kabla tujatenga chakula?
Dada, ina maana kwamba mimi hapa muda wangu wa nani ndo huu hapa, muda wangu wa mapumziko. Huo muda mwingine mimi nakuwa niko busy na shughuli zangu. Asubuhi kwenye matofali, jioni kwenye mpira, mchana ndo muda wa kusalimiana, eh? Nimekuja muda huu nisalimie majirani zangu.
Sasa baba wewe, naomba unisikize kwa makini tena, hilo sikio lako nikabidhi. Nina majirani wengi tena wenye heshima zake. Kuanzia leo jirani na wewe sitaki. Katafute makapuku wenzio. Sijui unanielewa?
Lakini Mama Asma usifanye hivyo unajua eh? Usimtetee huyu mtoto huyu, eh? Unamtetea. Mama Asma sisi ni majirani nani, eh?
Sio kumteta. Nimekwambia ujirani na wewe baba wewe sitaki. Let's go.
Ondoka. Ondoka.
Jamani, wewe mtoto uniheshimu, mimi ni mkubwa kwako.
Ondoka, akuheshimu nini?
Mama Asma, subiri. Jamani, msinifanyie hivyo jamani, mnajua mnavyonifanyia.
Ondoka. Ondoka.
Sio vizuri jamani mnavyo.
Ondoka.
Asma, mtoe nje, mtoe nje.
Wewe usimtie.
Ondoka.
Nenda nje.
Nenda nje.
Lakini mnavyofanya sio vizuri jamani, mnavyofanya sio vizuri hivi jamani, eh?
Nenda nje, uloho tu.
Uloho tu ndo ulokujalia wewe.
Toka nje.
Wote uloho.
Toka, toka, toka.
Nyo.
Usije nyumbani kwetu tena.
Uloho. Shoga yangu kazidi. Tena mida ya chakula ndo anakuja.
Huyu jamaa jamani amezidi.
Huyu kazidi shoga yangu, na hapa alikuwa anakuja kuvizia chakula. Kama Mungu tumekula mapema leo.
Jamani, hamna chochote cha kujua, mimi nauma na njaa kweli hapa sana.
We, umesahau nini? Toka.
Dada. Dada.
Huyu vipi?
Kwani kaka vipi?
Nimeona kuja kulimia limia.
Yaani nataka nikuulize wewe lengo lako nini hasa katika hii nyumba yangu? Ala kutuma hapo kuja kulima lima nani?
Dada, nimeona nije kulimia limia kwa sababu umeona, si unaona eneo kabisa ni chafu, majani hayo nini, eh? Kule kote kule majani yale. Umeona kuja kwamba nifanye usafi kama majirani.
Nyumba yangu ikiwa chafu inakuhusu nini?
Eh?
Nyumba yangu mimi ikiwa chafu inakuhusu nini? Umesikia mfanyakazi humu ndani sina?
Dada, ni jirani mwema tu.
Kwa hiyo nataka nikuulize swali. Huku kote umelima wewe, si ndio?
Yaani kote hapa mimi nimejitolea kama jirani mwema, eh? Nije kufanya usafi mazingira nyumbani hapa. Si unaona kabisa kwamba mazingira nyumbani machafu haya.
Wewe unachokitafuta utakipata.
Muache.
Unachokitafuta wewe kaka utakipata. Naomba uondoke, acha hapo pali kama palivyo. Hapa kuhusu.
Dada, niruhusu kwanza mimi nilime, afu baadaye nikishakula chakula cha mchana, eh? Naweza kuondoka.
Na chakula unataka tena?
Hey.
Alo. Hey. Kaka kiustaarabu tu nimeongea kiustaarabu, nimetumia ungwana, nimetumia uungwana. Naomba uondoke.
Eh?
Naomba uondoke.
Naomba uondoke.
Sasa Mama Asma, mimi nikiondoka nitaenda kula wapi jamani? Chakula cha hapa kipo kitamu mimi. Nyie ndo majirani pekee mmepika vizuri jamani, eh?
Hivi mara mwisho kuzimia lini?
Ha. Sasa kwa sababu mmeshapangiliana mkona kwamba nyinyi mna misimamo yenu, eh? Na mimi basi nataka nitoe misimamo yangu kama Chacha ambaye ni Uncle Putura. Original hapa mtaa mzima ananijua. Umeona? Nataka kusema hivi, misimamo yangu ndio hii kwamba nyinyi ni ndugu zangu, wewe ni dada yangu na huyu Asma ni mjomba wangu.
We, mimi sio mjomba wako.
Mimi sio dada yako. Kama unafosi undugu, unachokitafuta kipata wewe. Naomba uondoke. Hapa chakula hamna na sitaki kulima kwenye nyumba yangu. Afu utakuwa mchawi na wasiwasi. Kama hujatumwa wewe basi umejituma mwenyewe mchawi wewe. Naomba uondoke.
Yaani
Ondoka.
jamani, sasa mbona mnipi nafasi ya kuongea? Mimi nimetoa mikakati yangu najua. Ngoja kwanza. Hili ni jembe hili.
Liache.
Hili ni la kwangu.
Ondoka.
Naomba basi kiustaarabu naomba uondoke. Natumia hizi rasta zitanikaba mpaka nishindwe hata kupiga jembe. Natumia ustaarabu, naomba uondoke. Kwa mwanangu eh. Maana yule chizi akija.
Dada Asma. Jamani. Unaambiwa Mungu ni mwema sana pale anapoamua kubariki mtumishi wake, ndio mambo kama haya. Haya jamani za hapa.
Hebu subiri. Vipi?
Ngoja kwanza nichovye hapo. Safi.
Uchovi nini?
We.
Yaani kuliko toka safi kabisa.
Hivi una akili wewe? Sasa hilo tonge limeza kama lilivyo.
Eh?
Hapa mboga upati na ugali upati. Asma sogea huko. Sogea.
Unajua mimi tunafanya ni roho mbaya tu kwa sababu mimi nimetoka kufanya kazi muda si mrefu kule kwa naona kabisa, eh?
Toka bana.
Kazi ana umeenda kufanya nani kazi?
Jirani.
Toka bana, toka.
Hebu toka kwanza. Toka na tonge lako.
Toka. Toka toka.
Nenda na tonge lako.
Toka.
Nyo.
Lakini mnavyofanya sio vizuri.
Nenda.
Toka.
Mwagia maji.
Ah, nakula.
Nyo. Takufa, atakabwa na tonge utakufa.
Mwache.
Ule mtonge shoga yangu angepiga hapa sasa ingekuwa hapa. Angefanya hivi titi yote ukashamaliza.
Yeah.
Yaani lile ni roho lile.